Wale ambao walikuwa wanafanya siasa juzi, hata upande ya Ol Kalou, matamshi yalikuwa ya ukabila, uchochezi, ukawanyiko, ati wewe utafanya hiyo ikuwe msingi ya kupigiwa kura, na ukishapigiwa kura, so what after that? After that Kenyans will want water, watataka maji, watataka barabara, watataka uongozi bora. Chuki na ukabila na matusi haitabadilisha maisha ya Wakenya. And I must say this, you can do all kind of gymnastics. Ukitafuta kura, utusi watu, ulete ukabila, ufanye nini, na ukipita unakaa hapo unashangaa, sasa nitafanyia nini hii kiti? Let us choose wisely our leadership, knowing that what is important is what is being delivered to the people of Kenya. Na watu wengine wanapiga sana idara ya polisi. Oh, polisi walishindwa kufanya hii, kulikuwa na vita pale, kulikuwa na kushindana ambayo kuna watu walipigwa na nini, lakini wananyosha kidole kwa polisi, lakini hawajiulizi wao wenyewe maswali. Kwanza ile imeleta uhasama kwa Ol Kalou na sehemu zingine, kwanza ni matamshi mabaya ambayo yanatoka midomo ya viongozi na wale wanajiita viongozi, uchochezi ya ukabila na matamshi ya matusi ndio inapeleka ile temperatures kwenda juu ya utofauti. I want to tell politicians and political leaders, please cool down. Cool down. Shida yake ni kwamba Mheshimiwa Rais alinyosha mkono ya undugu na urafiki kuleta Wakenya pamoja wafanye kazi kwa meza moja, na hiyo tu ndio imekasirisha wale wamezoea kufanya siasa ya us versus them, ya kufanya siasa ya absolutism, ya kusema mwenye ameshinda atapata maendeleo na mwenye ameshindwa atakaa nje. Mheshimiwa Rais ameweka msingi tofauti ya kuhakikisha kwamba maendeleo ya taifa haitaangalia vile watu wamepiga kura ama kabila ama sehemu, ya kuleta Wakenya pamoja. Mngetaka hiyo ikuwe ndio msingi ya taifa letu? If you choose President William Ruto, you choose the unity of the nation, you choose progress, you choose brotherhood, you choose unity. But his competitors are led by the father of violence and tribalism, of division, people who want to divide the country, who hate every Kenyan to sit, all Kenyans to sit on the table and negotiate development, equitable development across the country. It is like day and night. The difference between this administration and its competitors is like day and night. And I say, and I dare say, being here in Trans Nzoia, looking at the programs that this government is implementing, I am confident that the people of Kenya is going to choose day and they will never choose darkness. No matter how. Sometimes mkisikia hapa kidogo nini imefanyika hapa pale na hapa, watu wengi wanakufa moyo, wanasema pengine hii itafanyika. I want to tell you, ndugu zangu wana Trans Nzoia, watu wa nyumbani hapa, Mheshimiwa Rais atashinda kura kwa wingi sana mwaka kesho. Atashinda kwa wingi sana na atashinda na nyinyi. Mtapitisha rais? Kweli kweli? Wangapi wanasema namna hiyo? Wacha nione. Sasa hawa ndio wadosi, wadosi wa rais, wenye wanajua ukweli, wenye hawajavurukwa na ukabila na chuki na tofauti zenye hazina misingi. Mimi nataka nisisitize hapa, kama tunataka kudumisha amani katika taifa letu, inaanza na matamshi yale ambayo tunatumia. Mimi nataka nishukuru sana kwa sababu Wakenya wengi wamekataa mambo ya ukabila na matamshi mbaya. Wale ambao walikuwa wanafanya siasa juzi, hata upande ya Ol Kalou, matamshi yalikuwa ya ukabila, uchochezi, ukawanyiko, ati wewe utafanya hiyo ikuwe msingi ya kupigiwa kura, na ukishapigiwa kura, so what after that? After that Kenyans will want water, watataka maji, watataka barabara, watataka uongozi bora. Chuki na ukabila na matusi haitabadilisha maisha ya Wakenya. And I must say this, you can do all kind of gymnastics. Ukitafuta kura, utusi watu, ulete ukabila, ufanye nini, na ukipita unakaa hapo unashangaa, sasa nitafanyia nini hii kiti? Let us choose wisely our leadership, knowing that what is important is what is being delivered to the people of Kenya. Na watu wengine wanapiga sana idara ya polisi. Oh, polisi walishindwa kufanya hii, kulikuwa na vita pale, kulikuwa na kushindana ambayo kuna watu walipigwa na nini, lakini wananyosha kidole kwa polisi, lakini hawajiulizi wao wenyewe maswali. Kwanza, ile imeleta uhasama kwa Ol Kalou na sehemu zingine, kwanza ni matamshi mabaya ambayo yanatoka midomo ya viongozi na wale wanajiita viongozi, uchochezi ya ukabila na matamshi ya matusi ndio inapeleka ile temperatures kwenda juu ya utofauti. I want to tell politicians and political leaders, please cool down. Cool down, chill. Kenya is not going anywhere. You don't have to burn our country just to win one seat. You don't have to burn a whole community. Even if when there are problems in a society, you don't have to cause, if you have a problem you are trying to solve in your family. Hata kwa nyumba yako, kama ukipata nyumba yako iko na shida, iko na panya, utachoma nyumba yote? Si afadhali kuishi na panya kuliko kuchoma nyumba yote? Ama namna gani? Na wakati unaonya panya, unatafuta rat and rat ama mtego, ama ufukuze na fimbo, lakini huwezi sema tuchome hii nyumba tujenge ingine kwa sababu kuna panya imepotelea hapa juu. No. So as a matter of fact, don't burn our country because you are chasing a small, small favors here and there na your ego. This nation is more greater and bigger than all of us. Na ningependa, unaona DIG Masengeli yako hapa. Huyu kijana yenu amefanya kazi mzuri sana kwa National Police Service pamoja na IG na DIG Langat. Na pigieni yeye makofi. Tulikuwa na shida hapa town, si ndio? Na hapa Matisi. Eh? Si tumekuwa na shida hapo? Ni kama nyinyi ndio mlikuwa pale. Lakini mlisikia habari? Mlisikia hiyo habari? Hiyo ilikuwa kionjo. Hiyo ilikuwa kionjo. Sasa hao watu wenye wanahangaisha wamama, wanafanya wizi, wanahangaisha watu kwa manyumba yao, mambo ya kuibia watu na robberies kwa hii Trans Nzoia, waambie hao wasahau kama vile walisahau titi la mama yao. Tunakuja tena round 2, na tukipata watu ambao wanaelekeza kuumiza wananchi, robberies yenye imekuwa ikifanyika hapo, watachukuliwa hatua kali sana, na hatujali wewe uko mrengo gani ya kisiasa. Sisi tunafurahi. Nilikuja Kitale Town juzi, wamama walinisalimia na kushukuru sana, wakasema sasa tunaweza kaa hata soko mpaka saa 1 jioni. Sasa tunataka kunyorosha kidogo ndio mkae mpaka saa 4 usiku, ikiwe kila mtu anatembea kwa hii town kwa njia ambayo inafaa. We cannot allow goons and gangs to take over our towns. What we did here in Kitale, tutafanya kwa sehemu zote za Kenya, huko Bungoma, huko Kakamega, huko Kisumu, huko Migori, huko Nairobi, huko Nakuru, huko Nyeri, huko Murang'a, huko sehemu za Machakos na sehemu zingine ambazo wananchi wanasumbuliwa na magangs na goons. We are going to become very ruthless the way we did it in Kitale here, and we are moving progressively to make sure that the country is saved from these criminals who want to take over our urban areas. Pia kuna watu wameniuliza maswali mingi sana kusema, oh, kulikuwa na watu walionekana huko Ol Kalou, walikuwa wanaleta vurugu, walikuwa nani? Mimi nataka nitangaze kwa taifa ya kwamba DCI wa taifa la Kenya, Director of Criminal Investigations, tayari amefungua faili ya uchunguzi kujua kwamba ni watu hawa ni wagani, walifanya makosa gani na waliumiza watu gani na kwa nini walikuwa pale, ili wachukuliwe hatua ya sheria. Mwisho watakapomaliza, ule DPP atapelekewa file na hawa watachukuliwa hatua ya kisheria. Mimi nataka kuwaomba Wakenya, kuliko tu kusema kwa mdomo, mtu yoyote mwenye ako na habari aende kwa DCI office karibu, Apeane habari hiyo. Mtu mwenye ameumizwa, mtu anajua mtu mwenye ameumizwa, apeleke habari hiyo kwa DCI office ili kuhakikisha kwamba wale walifanya makosa yoyote wakiwa kitengo cha polisi ama ni wananchi wa kawaida wachukuliwe hatua ya kisheria. Tuache mambo ya kuongea kwa mdomo. Ule bwana alikuwa anaongea mambo ya ati wamama walibakwa 68. Sasa tuache jameni mambo ya mdomo, tupeleke kwa DCI, we record all those statements, tupelekee wao wakora kama wapo katika hatua ya kisheria. I am saying that regarding the allegation that there were persons who were causing havoc during the last by-elections, I want to tell the nation that the DCI has already opened a file. Investigations is ongoing. Persons will be summoned. When files are ready, it will be presented to DPP for prosecution. As it stands now, all Kenyans who have complaints, who witnessed any of those acts, beyond just seeing them on camera, it's important to have proper witnesses record a statement with DCI so that proper action is taken to make sure that this nation is safe.